Karibu Uhondo TV kwa taarifa na update mbalimbali ambazo tutakuwa tunakusogezea. Taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi watatu kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kuwa mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Dr. Shein anachukua nafasi ya jaji mstaafu Barnabas A. Samatta ambaye anamaliza muda wake. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Harrison Mwakyembe kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS. Dr. Mwakyembe anachukua nafasi ya Bi Mariam Joy Mwafisi ambaye amemaliza muda wake. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bi Gaudensia Mugosi Kabaka kuwa mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Bi Gaudensia Mugosi Kabaka anashika wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa viongozi hao umeanza leo tarehe 24 Novemba 2020. Imetolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.